E bana, mimi naamini kwamba kati ya watu ambao nimefanikiwa kukutanisha nao ni watu wachache sana ambao umeona wana jinsia ya kike, lakini sio vibaya. Nimefanikiwa kukutana na moja kati ya wasanii ambaye pia ni mwanafunzi hapa Chuo Kikuu cha Nairobi, na kama nilivyokuambia, tupo kwenye mashindano ya muziki na moja kati ya wasanii ambao wanakwenda kushiriki mashindano haya ni huyu bidada ambaye amesimama kando yangu. Kwanza, mambo vipi?
Mzuri.
Uko poa?
Yeah, niko ndio.
Uko salama kabisa? Mbona kama sioni vibe ama ndo uko hivyo?
Ni uoga, ni uoga.
Uoga. Sasa kinachokutetemesha kwa mfano nini?
Ah, naogopa crowd mi.
Eh. Why?
First time kwa stage.
Eh.
So basi natetemeka ile serious sana.
Okay. Let's hope kila kitu kitakuwa fresh, lakini tuanzie hapa. Wewe ni mwanafunzi wa hapa eh?
Ndio.
Mwaka wangapi?
Oh, pili.
Okay. Anataka tu nijue umejipangaje kwa ajili ya mashindano, lakini kabla tufike huko, je, tuambie hata jina wanakuitaje?
Titania.
Titania.
Raquel.
Una jina fulani la kizungu zungu hivi?
Ah, mama, ni mama, of which mama mwenyewe uko huku ndani.
Eh. Ala.
Yeah, ashaingia.
Sema
Bure ningemleta hapa.
ningepata fursa ya kuona naye nadhani ningemuuliza maswali mengi sana kuhusu, lakini kwa kuwa nimekunasa wewe, tuanzie hapa. Wewe ni mwanamuziki na ni mwanafunzi pia. Nataka nijue kwenye game ama kwenye muziki umeingia kama passion ama unahisi kwamba ni kitu ambacho kuna mtu alikusukuma kuingia?
Hapana, mziki kwangu si ile kusukumwa kabisa. Sasa siwezi sema hata ni kusukumwa, ni passion tu. 'Cause ni mimi ambaye nilianza, mama akaona passion yangu kwake, upendo wangu kwa mziki. Kisha akaniambia ndio nifanye. Anaona, okay, nilianzisha mwenyewe. Ile YouTube ni nini, mama ya comment ananiambia endelea tu, forge on my daughter. Hivi leo sasa kwa kuwa ni mashindano, sorry. And then nikamleta mom na akaa kwanza kunisikia nikiimba like a complete song face to face, which naogopa, but yeah, sikuforciwa, ni passion.
Kwa hiyo mamako ana support vibaya sana.
Sana.
Unamkubali vibaya. E bana, ningependa sana kutana, lakini niambie, umejipangaje kwa ajili ya mashindano? Sababu naona watu wengi na wasanii wengi, alafu kingine ambacho nimegundua ni kwamba kuna wasanii wengi sana wa kiume. Kuna vile ambavyo kidogo inajaribu kuintimidate wewe kwa kuona tu like male artist wako wengi.
Lasha, in fact, male artists wakiwa wengi hata ni vizuri. Kina dada wakiwa wachache, unajua kuna vile ambavyo kila mwanadada anaweza stand out. Sasa hivyo hivyo ndio ambavyo na prefer. Wakiwa hivyo wengi unaona waangalie uko like, ah, basi kusema hivi unawapiga hivi baridi wa tingika kiasi uko like, hey, nimeweza.
Sana, au sio?
Yeah.
So umejipangaje? Nataka tu nijue kitu kimoja, na nadhani kwamba leo wakati unaamka asubuhi lazima kidogo ulipiga dua, ulimwomba Mwenyezi Mungu. Nataka nijue tu kitu kimoja ambacho ulimwomba Mwenyezi Mungu leo ilikuwa ni kitu gani?
Ah, niambia Mwenyezi Mungu anipe courage, anipe confidence. Kwa vile nitasema hapo mbele, nione kama naogopa afu niseme tu guy mom na nitoroke stage niteremke. Unajua? Mimi muoga ile serious. Mimi ni wale musicians wa bafuni, ile serious like hatuimbangi hivi watu mbele. Ni bafuni. Yeah.
Lakini nadhani kwamba kwa vibe ambayo naiona, nadhani kwamba tutakwenda kufanya kitu kikubwa sana. Me from my side, by the way, wacha nikutakie tu kila la kheri, na mimi naamini kwamba utakachokwenda kufanya huko ni kitu kikubwa sana. One word for your fans.
Ndoto yako ni ndoto yako. Wewe mwenyewe ni wewe mwenyewe, huwezi ishi kwa ajili ya binadamu. Maisha ni mafupi, lakini ujipende wewe mwenyewe kwanza, ujiweke hapo mbele wa kwanza, mtu mwingine asije mbele yako, ifuate passion yako, be yourself. As much as you try to please everyone else huko nje, no one will see that. They will keep seeing the negative side as much as you try the positive side. So just be yourself, make yourself happy, and you only die once. Live alone, you only live once, you only die once. So live your life as much to the best that you can. Yeah.
Big time. Eh bana, nikutakie kila la kheri. Unamjua Tatiana wewe, anakuambia kwamba you only die once, yani kifo ni mara moja. Tumejipanga kwa ajili ya kuweza kufanya mambo mengi sana leo. Tutakutana naye mle ndani tuone mazingira yatakuwa kinamna gani.